Habari yako mpenzi mtazamaji wa chaneli hii. Kwa majina naitwa Elijah Eden ambaye nakuletea mada nzuri kabisa inayoitwa sababu za migogoro. Naam, kuna sababu kuu mbili za migogoro. Ya kwanza inaitwa kuamini mno mwanadamu, na sababu nyingine kumtegemea mno mwanadamu. Watu wengi huingia katika migogoro kwa sababu ya kumwamini mno mwanadamu na kumtegemea mno mwanadamu. Ni heri kwa kile Biblia ilichokisema kwamba alaaniwe amtegemeaye mwanadamu. Watu wengi huingia katika wimbi hili la kumtegemea mwanadamu bila kukumbuka kwamba mwanadamu ni mdhaifu, mwanadamu si mkamilifu, mwanadamu anakosea. Naam, unaweza kukutana na mtu ambaye amefanyiwa ubaya na mwanadamu mwenzie, huenda ni rafiki yake, huenda ni mpenzi wake, huenda ni mzazi wake. Naam, analalamika na kusema hivi, wewe ni wa kunifanyia mimi hivi? Anaongezea kwamba yani, na wewe ni wa kunifanyia hivi, hata siamini, bora nijiue, hata wewe unanifanyia ubaya huu. Naam, kwa nini inatokea hii haswa? Ni kwa sababu amemwamini mno yule mwanadamu, amemweka katika viwango vya juu kabisa vya kuamini, amemweka katika viwango vikubwa mno. Yeah. Naam, katika jioni ya leo suluhisho la migogoro na msongo wa mawazo ni kuacha kumwamini mwanadamu, ni kupunguza kumwamini na kumtegemea. Mtegemee Mungu peke yake. Mwanadamu ni mdhaifu, hata kama akikutendea ubaya utamvumilia kwa sababu tu hujamwamini mno. Naam, asanteni kwa kuangalia chaneli hii na kufuatilia mada hii nzuri. Ubarikiwe, usisahau kusubscribe.